المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu. Siku yetu hii ya leo Jumatatu, huwa tukisomeana na kuelekezana masail fiqhiyya ala madhhabi Shafi'i. Tupo katika mlango wa sujudu sahwi. Leo tunaendelea na kuzitaja asbabu sujudi sahwi, sababu za kusujudu kwa ajili ya kusahau. Wiki iliyopita tulikuwa tumeanza jambo la kwanza, lakini hatujalifikiria katika namna za ukamilifu wake. Tukasema kwamba kuna mambo yakikutokezea katika swala huenda yanaharibu na huenda hayaharibu, lakini kwa kuharibika kwake kisha ukayatimiza, inahitajika kusujudu sujudi sahwi kwa njia ya sunna, ambayo tumesema katika madhhabi yetu ni sunna muakkada kusujudu kwa ajili ya sujudi sahwi, ama kwa madhhabi mengine ni wajibu kwa wao kusujudu kwa ajili ya sujudi sahwi. Sasa asbabu sujudi sahwi, sababu za kusujudu kwa ajili ya kusahau ni nne. Al-awwalu, ya kwanza, fi'lu ma yubtilu amduhu wala yubtilu sahwuhu idha fa'alahu nasiyan, kitendo ambacho kufanya kitendo ambacho yubtilu amduhu, kitendo hicho kinaharibu swala kwa kufanya kwa maksud, wala yubtilu sahwuhu, wala kiharibu swala ukiwa umefanya hali ya kuwa umesahau, hali ya kuwa umepitikiwa. Tukatoa mfano kal aqli, kama mfano wa nini? Al akli qalil, kula kidogo, umekula kitu kimebakia punje katika mdomo wako, kisha ukala wakati unaswali ukakimeza, kwa kuwa ni kichache kinasameheka. Kwa hiyo kufanya hivyo makusudi swala batili, hata ikiwa kiduchu, lakini kama umefanya kwa kusahau unasameheka. Masala katika kipengele hichi kuna masala mbalimbali. Sheria inatuambia kwamba hunaka fi'lun la yubtilu amduhu wala sahwuhu, lakini wayusannu sujudu sahwi. Kuna kitendo hakibatilishi kwenye swala, ukifanya hakibatilishi swala, hali ya kuwa hicho kitendo umekifanya kwa makusudi, kwa kukusudia, au umekifanya kwa kusahau, ukujua kwamba upo ndani ya swala, ukifanya kitendo kama hicho hakiharibu swala, bali inasuniwa kusujudu sujudu sahwi, inasuniwa kusujudu sujudu sahwi. Nacho ni kitu gani? Naqlu rukn qawli ila ghairi mahalihi, kuhamisha nguzo ya maneno kwenda sehemu isiyokuwa yake. Tunajua katika swala kuna nguzo zimegawanyika, za maneno na za vitendo. Nguzo za maneno ni zile kama suratul Fatiha, at-tashahhud, salatu ala nabii fi tashahhud, takbiratul ihram, kwa sababu ni nguzo na ni wajibu katika nini hizi zote, na salamu, kutoa salamu ndio nguzo za nini, za matendo katika swala. Yani hizi ukiziacha, mfano mtu ameswali tu akanyanyuka bila hata kutoa salamu, swala yake batil, kwa sababu ni nguzo kule kutoa salamu. Haiangalii umetoa kwa sauti au umetoa kimya kimya, lakini ni nguzo, lazima utoe salamu. Na mara nyingine haiangalii kugeuka, ile kugeuka ni sunna, utoe salamu hata kama umeganda, basi salamu alaykum warahmatullah, ili kama umemaliza swala, otherwise swala yako itakuwa nini? Ni batil. Sasa nguzo moja katika hizo ukawa umepeleka sehemu isiyokuwa yake. Kwa mfano sehemu ya kusoma surati al-Fatiha, wewe uka Allahu akbar ukaanza at-tahiyatu mubarakatu, baadaye ndio ukakumbuka kumbe ndio kwenye Fatiha. Maana mara nyingine mambo yanatokea na kuzidi, unaweza ukajikuta kama unataka ndio umalize swala, maana makusudio umalize haraka ile swala uende kwenye hayo majambo. Sasa ile unahirimia tu ndio unajiona uko mwisho wa swala, unaanza baada ya kusoma surati al-Fatiha Unasoma at-tashahhud. Sasa kitendo hichi hakiharibu swala hata kama umefanya kwa kusudi, hata kama umefanya nini kwa kusudi, maadamu umediriki ukaleta mbadala wake, swala itasihi. Lakini kama hujaleta, kwa sababu maana kama hujaleta ule mbadala wake unaotakiwa, swala yako haisihi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hujasoma nguzo. Unapohirimia nguzo ni kusoma sura al-Fatiha. Sasa wewe umesoma tahiyatu eneo lile na haukumbuka mpaka unatoa salamu, maana swala yako mzima ni batili, kwa sababu hujasoma au hujaleta nguzo katika nguzo za maneno. Lakini ukadiriki na ukaleta nguzo husika eneo lile, swala yako ni sahihi. Bali yusanu, tukaambiwa hapa nini? Yusanu. Ndio mara nyingine unamkuta imamu anasujudu sujudi sahwi, nyinyi imamu wote hamjui, jamani imetokea nini, mbona imamu anasujudu? Sengine alizidiwa kwenye sehemu ya tashahudi, ndio mwisho anapiga Fatiha, anaita sura alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim, kumbe yuko mwisho akagundua kumbe mimi niko katika tashahud, nataka nisome atahiyat, kisha akaisoma alafu akasujudu sujudi asahwi. Hiyo ni sunna, kwa sujudu sajdi sahwi ni sunna katika hali kama hiyo. Lakini ukifanya kwa makusudi na pia ukafanya kwa kusahau, swala yako haifanyaje? Haibatiliki. Hilo ni jambo la kwanza. Masala sehemu ya kwanza katika area yetu hii ya kufanya kitendo kinabatilisha kusudi yake na kibatilisha ukifanya kwa kusahau. Sasa hapa pia kipengele chake ni hicho kwamba mtu kufanya jambo ambalo halibatilishi kwa kusahau au kwa makusudi, nayo ni kuhamisha zile nguzo za maneno. Nguzo hii ukaipeleka huku, hii ukaipeleka huku. Kwa mfano tu umekaa sajida ya mwisho ukaanza kutoa salamu kabla ya tahiyat, unasema asalamu alaykum wa rahmatullahi, ndio kwenye swala, kisha ukumbuka mimi sijasoma tashahud, ukarudi. Hiyo ndio kinachotakiwa. Kusujudu sujudi sahwi hapo ni sunna. Masala ya pili, hunaka fi'lu yubtilu amduhu wala yubtilu sahwuhu wala yusannu, na wala haisuniwi kufanyaje? Kuna kitendo kinaharibu kwa kukifanya kwa makusudi, lakini akiharibu ukifanya kwa kusahau, lakini mwisho yote haisuniwi kusujudu sujudi asahwi. Nao ni jambo gani? Jambo gani? Ni kwa wale ambao wanaswali sunna wakiwa wako katika vipando, wako njiani, kwa mfano gari au zamani kwa wanyama au kwa wakati wetu Honda, unaswali sunna. Manake mwanadamu watakuwa saa zote na ile God consciousness kwamba saa zote uko na Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa unatakiwa mara nyingine unaswali sunna ima ofisini, kwenye gari, unatembea, unatakiwa uswali swala za sunna. Sasa kuna taratibu zake za kuziswali, kuna taratibu zake za kuziswali, sio kwamba utaswali kama hivi unaoswali hapa. Sasa kibla kuelekea kwa sehemu kama hiyo ni jambo ambalo la nini, la linalohitajika. Kuelekea kibla ni jambo ambalo linahitajika. Basi yeye hawala, amegeuza kibla kwa makusudi, manake tunaambiwa inabadilisha kwa makusudi ama kwa kusahau haibatilishi. Akaegeuka kuelekea kibla fi safarihi dabatahu, na akamgeuza yule mnyama wake au kipando chake. Kwa mfano honda yako kibla ikawa inaelekea huko, ukageuka mashariki au magharibi kwa makusudi, ukafanya hivyo, sio kwa sababu labda ndo direction ya njia au namna yote imekupata dharura, la, ukafanya hivyo kwa makusudi, basi swala yako itabatilika. Lakini ukifanya hivyo kwa sahwan raddaha, na ukarudisha kwa haraka haraka, basi swala yako ipo vizuri, lakini la yusanu kusujudu sujudi sahwi. Hiyo ni sehemu ya masala ya pili katika kipengele ambacho cha kufanya lile ambalo linabatilisha kufanya makusudi kwenye swala na halibatilishi kwa mlifanya kwa kusahau. Athani, jambo la pili. Hayo ilikuwa masala mawili, tushamaliza kipengele hicho. Athani, jambo la pili katika asbabu sujudi sahwi, tarku ba'dhi min ab'adhi salah, tarku ba'dhi min ab'adhi salah au ba'dhi al-ba'd, kuacha sunna inayoitwa ab'ad. Yani maana hii sunna ni sehemu ya swala. Kuna sunna sio sehemu ya swala, kwamba zimekuja kuipamba swala. Kwa mfano takbiratu intiqalat, zile takbiratu intiqalat, kuweka mikono hivi, hizi zote ni hayat za swala, Zinaitwa vipambo vya swala, lakini sio min baadhi sala. Sasa kuna sunna ni baadhi min abadhi sala, ukizifanya hizo utakuwa wewe umeweka swala yako vizuri, na ukitofanya hivyo itakuwa maana yake swala yako umeipunguza punguza. Sasa kwa kuwa umeipunguza punguza, inahitajika usujudu sujudi sahwi baada ya kukudiriki au haukudiriki, lakini utakuwa usujudu sujudi sahwi. Hizo sunna zinazosabika kwamba ni sehemu ya swala ambazo zinaitwa abad kwa jina la kifiqhi au zinaitwa abad, baadhi min abad sala au baadhi al-baadhi, tutaelezana ni nini maana yake. Walau tarakaha amdan, japo kwamba ataacha nini kwa maksudi, basi anatakiwa afanyeje? Asujudu sujudi sahwi. Namba moja katika baadhi min abad sala at-tashahhud al-awwal, ile kikao nini, tashahudi ya kwanza katika swala. Kwa mfano swala rakaa nne kuna tashahudi ya kwanza, kuna swala rakaa tatu kuna tashahudi ya kwanza, ama kuswala rakaa mbili tashahudi ni moja tu. Tashahudul awwal, ile tashahudi ya kwanza, wa qu'uduhu, na kule kukaa kwake pia ni katika baadhi ya swala. Wassalatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam fihi, katika baadhi ya swala, kumswalia mtume sallallahu ndani ya hiyo tashahud al-awwal ni katika baadhi min baadhi sala, yani sunna ambazo zimezingatiwa kwamba ni sehemu ya swala, sio sunna zilizozingatiwa kwamba ni nje ya swala. Kwa hiyo tashahud al-awwal. Sasa ukiwa umeiacha tashahud al-awwal, hukukumbuka, umenyanyuka, manake unatakiwa mwisho usujudu sujudi sahwi. Na ukirejea, kwa mfano mtu, hizi tuzitaja hapa zinaitwa ni sunna za abad. Ukirejea baada ya ushavaana na nguzo, ukaacha nguzo ukarudi katika ile sunna kuifanya swala yako batil. Kwa mfano mtu ameacha tashahud al-awwal, amenyanyuka, amekumbushwa mpaka amefika sasa yuko katika itidali, baada ya kukumbushwa akaamua arudi, basi swala zote pale batil. Atakuwa ukikumbuka usirudi, bali baadaye usujudu sujudi sahwi. Ndio maana kwamba anatakiwa kwenye swala awe mtu ana ilmu ya ile jambo la swala. Sauti nzuri ni jambo mashallah linapendeza kuwafanya watu wawe na hudhuri katika swala yao, wawe na connection na Mwenyezi Mungu wao na Mola wao, lakini sheria ndiyo mstari wa mbele. Sio kama wakati wetu tumegururika, ikiwa mtu usoma Qur'ani vizuri ndio afaa yeye kwa imamu, wakati imamu na sharti zake. Nafikiri inshallah tukimaliza hii itakuwa ni topic tutaitanguliza. Ni topic inakuja baadaye sana, lakini tunaweza tukaitanguliza kwa sababu ya ile ahamia yake kukumbushana. Maana siku hizi kuwa na sauti nzuri au hafidhul Quran atakuwa swalisha. Hakuwa hafidhul Quran haijakupa authority ya kuswalisha, kwa sababu kuswalisha ni ilmu ya swala kamili. Wewe unabeba dhamana ya watu wasiopungua nyuma yako kama ni 200, 300, dhamana yao yote kwa wewe, kwako imamu. Kwa lazima uwe hadhir katika kupelekesha ile swala. Tashahudul awwal ni baadhi min baadhi swala. Al-qunut katika madhhabi yetu Shafi'i, qunut au madhhabi mengine yote, qunut tulisema zina sehemu mbili, kuna kunutu swala na kunuti nazila. Kuna kunuti ile ya swala ambayo kwa Imam Shafi'i swala subuhi kila siku, na kuna kunuti nazila ile kwamba kuna matatizo yametokea, watu wanaamua kuleta kunuti ndani ya swala zetu. Sasa hii kunuti yenyewe inaitwa ni min ab'ad sala, yani baadhi katika baadhi ni sehemu ya swala, sio kwamba ni sunna ambayo iko pembeni, ni sehemu ya swala. Kwa hiyo waqiyamuhu, na kule kusoma kwake, maana kuisoma aliyokuwa umesimama ni sehemu ya baadhi ya swala. Wassalatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam wal ali wa sahbi fihi, na pia katika ile kunuti ile kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na ali zake na masahaba zake ndani ya ile kunut, yani mwisho wa ile dua ya kunut unatakiwa umswalie Mtume, tena uwaswalie yeye Mtume, ali zake na masahaba, kwa namna ya riwaya zilivyokuja. Hiyo ni sunna ambayo ni baadhi min abadi sala. Ikitokezea umeacha kipengele kimoja kama hicho, basi unatakiwa usujudu sujudi sahwi. Ya tatu ni as-salatu ala al-ali fi at-tashahhud al-akhir. Katika baadhi na baadhi as-sala, as-salatu ala al-ali fi at-tashahhud al-akhir. Ingawa kwamba katika nguzo za swala, salatu Ibrahimia ni wajibu kuisoma katika tashahhud al-akhir.
Sasa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo tashahudul akhiri ni wajibu, bali ali ndio wanachuoni wamepishana kwenye wale ali, wakasema ni sunna. Aweza mtu akimswalia asimswalie na ali, akaswali hivi bila kumswalia na ali za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini inakuwa yeye ameacha sehemu ya swala. Kwa kuiacha sehemu ya swala ndio sheria ikakutaka usujudu sujudi asahwi. Kwa hiyo ya mwisho katika abadhi swala ni as-salatu ala al-ali fi tashahhud, sio salatu ala nabii jamani. Salatu ala nabii ni nguzo, maana ukitofanya hivyo swala yako batil batil. Hii ukisahau ukaacha ukaghafilika, unatakiwa tu usujudu sujudi sahwi kukompensate au kulipia, kufanya badala ya lile ambalo umeiacha, unaleta sujudu sahwi zima mbili. Sasa hiyo ilikuwa nini? Ab'ad min ab'ad sala, yani sunna iliyokuwa ni baadhi ya swala. Sasa ndani ya ab'ad pia kuna sunna nyingine ndio inaitwa nini? Sasa kisheria inaitwa ba'dhil ba'd, inaitwa ba'dhil ba'd. Kwa mfano ba'dhul ba'd ni ile tuchukulie qunut. Qunut yenyewe ni baadhi min baadhi sala, qunut yenyewe, lakini ndani yake kuna kusimama, ndani yake kuna kumswalia Mtume, ndani yake vitu vitatu vimefuatana. Qunut, mfano tashahud, kuna tashahud, kuna salatu ala nabii, salatu tashahud al-awwal tunazungumzia hiyo yenyewe ni sunna. Kuna kuudu, kukaa kwake katika tashahud al-awwal pia yote ni sunna. Kumswalia Mtume katika tashahud al-awwal ni sunna. Kwa maana kwamba kuna wakati wa kutosheleza unaweza ukaacha vyote hivi ukaswali za fardhi tu, vitu vya fardhi ukaswali. Na tujue kwamba kusujudu sujudi sahwi katika madhehebu Shafii nini? Ni sunna muakkada, ni sunna imesisitizwa sana. Ikiwa hujaswali maana swala yako sio batil. Sasa it depends according to the situation, inaangalia hali yako uko vipi. Unaweza ukaswali ukaziacha zote na usisujudu pia si sawa, watu watakuacha kwenye basi na ukaamua uswali. Kwa hiyo ile kuswali kwako haraka haraka ukaweka vitu vya nguzo tu ukaacha, swala yako itakuwa ifanyaje? Imeswihi, lakini ina mapungufu kwa sababu umeacha sunna ambayo ni sehemu katika sehemu ya nini? Ya swala. Kwa hiyo ni baadhi na baadhi, ni baadhi al-baadhi, yani katika ile sunna ya baadhi ndani yake kuna sunna nyingine. Kwa hiyo ukiacha hiyo, hata kama umeacha amdan, basi yusanu sujudu as-sahwi, unasuniwa kwa sujudu sahwi. Naona kipengele kinachokuja kina maelezo marefu kidogo, tusimamie hapo kwa leo. Tushapata vitu viwili hivi na ndani yake maelezo yake tushike hapo kwamba mtu anatakiwa asujudu sujudu sahwi kwa sababu mbili. Moja, kutenda jambo ambalo hilo jambo ukilifanya kwa maksudi ndani ya swala, swala yako imebatilika. Ukifanya kusahau haibatiliki. Jambo la pili, kuacha. Ile ilikuwa kutenda. Kuna tofauti baina ya kutenda na kuacha. Maana nyingine mtu ameacha labda rakaa mzima ameacha, au ameongeza rakaa mzima. Hivyo ndo tofauti ya baina fi'il wa tark. Yani fi'il ukazidisha kitu ndani ya swala, ukakitenda kitu ndani ya swala, hicho kitu ukikitenda kwa kusudi swala yako inabatilika, lakini ukikitenda kwa kusahau kitu hicho akibatiliki. Kama vile tukasema kula, maanake umetenda kile kitendo, alafu kuna kuacha. Sasa kitendo kinahitajika ukitekeleza katika swala, wewe ukakiacha, umeona? Sasa ukikiacha kwa kusahau ndio atakiwa ukirudie kile kitu. Ukiacha kwa makusudi pale pale swala mzima imebatilika, hata kama ushaswali rakaa tatu imebaki moja, lakini ukaamua kuacha kwa makusudi, basi swala mzima itakuwa imeharibika. Pamoja na hayo vipengele vyake tulivyoeleza kwamba katika jambo la kuacha kuna suna la baadhi hizi tatu: atashahhud al-awwal, al-qunutu, as-salatu al-ali, hizo zote ni baadhi sala. Na kule tukasema kuna masala mawili, kuna wakati inasuniwa, kuna wakati haisuniwi kusujudu ikiwa umefanya jambo ambalo yani kuhamisha nguzo ya kimaneno tu, ukaihamisha kutoa eneo lake kwenda eneo sio husika, hapa wewe unasuniwa kusujudu. Kama hujasujudu basi. Na kuna wakati unafanya makosa hayo, lakini utakiwa kusujudu, kama tulivyosema vile nini, kugeuza mnyama au kipando ulichokuwa nacho kukigeuza kuachana na kibla, ukafanya namna hiyo hali ya kusahau na ukarudisha sawa, basi hapo hutosujudu sujudu sahwi.
Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ambao tukikumbushwa tunakumbuka, maana haya yote yanafahamika, bali tunakumbushana ili swala yetu iwe katika ukamilifu. Maana shetani naye yuko katika kupambana. Ikiwa umeyajua tangu mwanzo tunakumbushana, ikiwa hujajua ndio umepata kujua kwamba swala inatakiwa iswali kwa namna hiyo. Allahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu atujalie ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Al-Fatiha.
Amin.